Huku huduma zinazotolewa na serikali za kaunti zikiendelea kuathirika pakubwa na kucheleweshwa kwa mgao wa fedha, mkuu wa mawaziri Musalia Mudavadi amesema kuwa serikali inajitahidi kuhakikisha kuwa serikali za kaunti zinapata mgao wao wa fedha na kuhakikisha kuwa wanaboresha huduma hiyo.
And I just want to assure you that as a national government, we are working towards resolving that issue, not just in dealing with what is outstanding, but to look at a process that will be smoother and then ensure that county governments get their resources on time. And this is an issue that is being discussed jointly with the National Treasury, and sooner than later, we are going to make a more detailed pronouncement on how we intend to solve this problem.
Mudavadi akiongeza kuwa deni la kitaifa limechangia pakubwa katika kucheleweshwa kwa mgao wa fedha kwa kaunti.
So you cannot run away from those commitments. And those commitments have an impact on the rest of the economy. All right? I'm speaking to this very, very carefully because some of the people shouting loudest in the streets are part and parcel of the signatures and commitments that I am talking about.
Gavana wa kaunti Mombasa Abdulswamad Sharif akisema kuwa kucheleweshwa kwa mgao huo umeibua tumbo joto kutoka kwa madaktari ambao wamesema kuwa huenda wasiweze kuripoti kazini.
As we are pushing national government, who coincidentally I think in the month of April will be one of the highest in terms of remittances because of how budget cycles go. So we are hoping that funding will be able to come. But I want it to be clear, we are 4 months behind in terms of remittances. However, at the same time, we have just been unable to pay that 1 month.
Walizungumza haya baada ya kuandaa mazungumzo baina yao katika kaunti ya Mombasa.